Bana, siendi mtoni bwana. Usishtuke kwa namna gani ukafika bana zangu mtoni. Bukoba tu. Kagera Sugar hapo, timu ambayo ina viungo bora Tanzania. Yani hata hii timu iwe vipi, yani ukikutana na Awesu Awesu, Abdalla Siseme, Zawadi Nawia, Peter Mwalyanzi, hawa watu wanne watu hatari sana. Kumbuka kuna Mpemba mmoja naye yuko nje hapo. Kadi nyekundu ya Awesu, kadi nyekundu kweli ile.
Awesu Awesu asema vipi? Kulikoni? Kadi ya pili ya njano inakwenda na inakuwa red card kwa Awesu Awesu.
Twende kamsikie mwenyewe Awesu Awesu ndani ya Bukoba hapa. Bana, nimepiga shortcut leo.
The flight, your captain speaking. Warm welcome on flight BW490, shortly departing for Mwanza thereafter Bukoba.
Manake sio Ubungo Terminal, shortcut. Baba, naenda kwa wanangu sio. Kwenda kupiga nao porojo, kupiga nao kelele sio.
My name is Captain Rema. With me the flight deck is Senior First Officer Ujun.
Au vipi bwana? Kwa hiyo kwa mkoa wa Kula ndani ya Bukoba hiyo.
Within the cabin you have Miss Temi Angela, being assisted by Zlam weather is fine, temperature of 19 degrees Celsius.
Nawafuata Kagera. Fata.
Thank you. Have a nice flight.
Sitaki masiala.
Welcome on board. You are where we fly.
Mto Ngono.
Mm.
Kwa nini wanaita Mto Ngono?
Hapo sijui.
Kuna wazee yani wanaweza kanaelesha.
Kibao sawa kipo kile kibao unaweza kuelewesha zaidi.
Kibao kipo pale?
Eh, kipo pale.
Basi kwenye kibao mara moja. Ngono River. Huu mto unapatikana maeneo ya Bukoba, wilaya ya Misenyi. Kaijage utanielekeza vizuri maana yake. Timzo Karugira ni mtoto wa juzi, ni ngumu sana kunipa maelezo kuhusu huu mto, lakini achana hizi habari. Twenzetu tukamuulize Awesu Awesu kadi nyekundu alipewa, refa alimwambia kitu gani? Nyakatanse.
Tukuniata. Era. Tukuniakata. Niata. Hey, tukuniata. Tukuniakata. Niata. Tukuniata. Hey. Kalembe lembe. Kalembe lembe. Kalembe lembe. Kalembe lembe. Aye, kalembe lembe. Kalembe lembe. Ego pasuka na gote.
Sipendi dharau. Haiwezekaniki mtu afanye matukio ajabu ajabu kwenye mechi alafu aachwe. Leo nimekuja na laptop leo. Tunazungumzia matukio leo kwenye laptop leo hapa hapa, yani namuonyesha anieleweshe. Nyinyi mnasema goli kabatisha nyinyi. Bana, goli umebatisha hili. Ili goli Awesu Awesu ili hapa liangalie vizuri. Ni kweli umedhamiria ili goli? Ili goli hili, goli hili hapa hili. Umeona goli?
Mtafuta Muhilu. Rudisha nyuma kwa Awesu, anaitumbukiza ndani kule kwa lango la timu ya Yanga. Inago! What a chop! Alichofanya Awesu ni kudokoa tu. Ameudokoa. Kenda kule Mbayuwayu anapotengeneza kiota chake kile. Timing nzuri sana ile kwa Awesu Awesu.
Ulikuwa unapiga cross, ulikuwa unafunga. Sema ukweli, wewe Muislamu.
Haya, kama napiga cross hapo kuna wachezaji wangapi ndani ambao natakiwa niwapigie cross? Sasa si na mimi nakuuliza wewe kama ulivyoniuliza.
Wana kutumia kigezo hiko sasa si uongo huo.
Kama ulivyoniuliza
Kwani mara ngapi mtu anapiga cross afahamu mtu ndani, alafu mtu anapiga kichwa?
hapana bwana.
Awesu.
Angalia vizuri na wewe. Kismati cha magoli hicho sio lazima au mpaka niwe namba 9 tena.
Kisma cha magoli.
Wewe angalia. We mtu yupo hapa karibu kabisa, huko hakuna mtu kweli.
Mtafuta Muhilu. Rudisha nyuma kwa Awesu, anaitumbukiza ndani kule kwa lango la timu ya Yanga.
Kipa naye binadamu.
Awesu ulikuwa unafunga hiki.
Mimi nimegoma.
Eh?
Mimi tu sitaki.
Wewe ndo hutaki.
Mimi sitaki.
Sawa.
Yaani sitaki kuamini kwamba ni kweli.
Kwa sababu ujue hilo sio goli la kwanza mimi kuwafunga Yanga. Hata mwaka juzi niliambiwa uongo, lile sio goli, na wewe mwenyewe ukiwepo.
Ni kweli.
Kwa hiyo na lile lilikuwa vipi?
Ni kweli na goli la mwaka juzi nalikumbuka vizuri tu.
Na ilikuwaje na yeye lile? Ilikuwa anapiga cross.
Subiri kwanza. Haya magoli yanavyofungwa kipa anakupo. Yaani kuna issue ya ugenius hapa.
Kipa naye binadamu.
Goli gumu sana hii jezi. Hii mechi Awesu ulikuwa ushikiki. Nafikiri kama unakumbuka ulikuwa unafuata masharti ya Umi Mwalimu.
Serikali. Ndio.
Coronavirus. Social distance. Yaani kwamba ukiangalia hii game, hebu jaribu kuangalia. Mimi binafsi nakupa wewe dakika moja, muangalie Awesu Awesu alivyokuwa hataki kugusana na mtu. Hebu angalia Awesu.
Zinapigwa za hapo hapo tu.
Kwa nini unacheza mpira rahisi sana? Kwa sababu kwa kuangalia ni kama vile unacheza mpira rahisi kwa kuangalia. Lakini mimi najua siwezi kufanya vile. Yaani tata. Tata ni maelekezo ya mwalimu, tachi mwisho moja au inakuwaje?
Da, mi mwenyewe tu kuna muda natakiwa nipeleke haraka kwa uharaka mpira, na kuna muda unatakiwa
Lakini mibarakoa mikorokocho ipo. Yaani mtu akiasira barakoa unampa.
sanitizer,
Sanitizer video maana lile tukio silioni bwana, lile la Fei anatambaa lile. Mimi binafsi naweza nikasema Tanzania midfield bora ambazo zinazoelewana ni Kagera Sugar. Yaani wewe, Zawadi, Peter,
Seseme, Seseme, Kagawa.
Abdalla Seseme.
Yeah.
Balaa. Sasa kuna hivi lile kadi nyekundu ulipata dakika ngapi?
Kama dakika ya 70 na
Alafu muda wote mwanangu mpira unaotaka wewe tu. Ibana wenzako hawajui. Kwa nini wewe ndio unaisalisha hapa?
mi ndo nasalisha maisha yote.
Kwa nini unasalisha wewe? Yaani kwa nini asiwe mwingine?
Sasa kwa nini sasa sijajua, labda watu tu woga, lakini tukianza safari, tukianza mazoezi, tukianza mechi ndo naswalisha.
Unaomba kwa
Kwa Kiarabu, Kiswahili vipi sasa?
Kiswahili au kwa yaani kwa
Wewe mimi Mzanzibari, dini ipo. Sio kama yani unaona nywele ndo unajua.
vitu vipo. Alafu nywele zina huduma tofauti na vile mwanzo katoka Mwadui.
Hamna.
Kagera nafikiri mambo mazuri kidogo.
Hamna.
Wakati wetu Mwadui wapi kule Singida?
Mimi shekhe bwana.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe kabla mjaweza kusafiri wewe ndo naomba.
Mimi ndo naomba kabla kutoka hapa kwenda uwanjani kwenye mechi, mimi naomba. Tukifika mimi naomba.
Basi busara unazo bwana. Kadi nyekundu. Kadi nyekundu uliopata wewe, kuna tukio moja umelifanya baya sana, kwa sababu unajua Makame ujue yuko national team ujue.
Ndugu yangu Abui,
Unamjua sana eh?
mtani wangu, ndugu yangu, mtani wangu.
Sasa ile pale Makame we hakujui.
Ananijua vizuri.
Sasa
Kabla ya kuanza kwanza kanambia nitakukata leo. Kwa hiyo ile nilitegemea tu.
mechi kama ijaanza kakwambiaje? Ngwai njoo, njoo Ngwai.
Atanikata sana leo.
Njoo njoo. Vaa jezi lako la Kagera hiyo. Kabla mechi haijaanza Buyu alikwambiaje?
Atanikata sana leo. Ndugu yangu unamjua.
Maana hiyo lugha nitakukata leo. Nafikiri ni lugha ya zamani sana hiyo lugha, yani nitakukata.
Lugha ya zamani.
Nafikiri ni
Kama mpira
Yani
yani sasa nakucheza sana alafu
fulani ni yaani kama mpira fulani ni wa kiuni yani.
kule kwetu sisi tunasema nitakurima. Nitakurima unajua
Zanzibar. Unakumbuka kuna mpira mmoja, hebu angalia hii, angalia. Mimi ndo kwanza mimi mshabiki wako namba moja.
Nashukuru.
Unanifurahisha sana ile mechi yani. Pamoja Bui naye mwanangu, Feitoto naye mwanangu katika middle ambazo bwana unaona na wakubaliki. Kwa hiyo pale tena kisu kinasoma mfupa. Ulimpiga body language, maana hii inaitwa body language. Yaani unapiga chenga kwa body peke yake. Mpira uko vile vile. Ile ambayo Bwindo akasema ile kauli yake leo nitakukata leo, ndo akakukata sasa. Huo mpira, hebu mtazamaji, hebu jaribu kuangalia hii sio ya kuangalia mara moja, na kuwekea mara tano. Kabla yeye mwenyewe hajaanza kuelezea, mara tano kwanza angalia.
Magoli mawili kwa Yanga, limoja kwa Kagera Sugar. Awesu Awesu anawekwa chini, kadi ya njano ikienda kwa Seseme. Alikatwa pale Awesu, mwamuzi alikuwa karibu kabisa na Seseme. Inawezekana kuna lugha ameitumia ambayo haikumfurahisha Shomari Lawi.
Mpira ulivyokuja umetouch na kushoto. Yaani touch umegusa na kushoto.
Ndio.
Makame yuko nyuma yako. Nataka wewe ndio uelezee, sio mimi. Sababu mimi sina nachokuelezea, sababu mimi tukio ninalolikumbuka la mwisho nimekuta tu mwanangu uko chini. Ushakatwa na Makame, yani kakulima kwa sababu umetachi na huku, alafu kama ume ndio hiyo inaitwa body language, alafu ukao unaondoka unakwenda kulia. Ambapo kukulia ndio ulikuwa unaingia kwenye shimo majanga.
Ndio.
Nini hii inaitwaje? Yaani unachokifanya kinaitwaje? Tukio nalikumbuka hilo. Tukio ambalo hivi Makame alipewa kadi pale?
Nalikumbuka. Alipewa yellow card nadhani.
Alipewa yeye. Kwa kama tukuja kwenye kadi nyekundu. Ngwai tulia hapo na wewe una mambo yako unatakiwa uongee hapo. Yaani imekuwaje? Yaani nini? Yaani mimi nataka nifanye ile chenga kwenye mazoezi yetu ya wazee ya vitambi. Umefanyaje?
Unajua kwanza kuna muda ukiaminiwa na wewe ukijiaminisha kwa mwalimu. Kwa hiyo mimi mwalimu wangu yani ameniruhusu kwanza nifanye kile kitu ambacho ninacho binafsi. Kwa hiyo kuna vitu vingine binafsi tu Mwenyezi Mungu akubariki, turning labda au chenga yoyote. Kwa sababu mimi kwenye chenga sio mzuri. Ila ukija ovyo kwenye turning unanipisha, wewe unaenda huko mimi naenda huko.
Ngwai, tuongee ukweli. Wewe ni mchezaji bora kabisa. Hata mimi kwa upande wangu Ngwai yenyewe au Yanga yenyewe ushawafunga sana tu. Kwa hiyo Ngwai ni mchezaji mmoja bora kabisa. Sawa bwana eh? Kwenye pichi uwanjani kuna lugha nyingi chafu watu wanazizungumza kutokana na jasho lishatoka nini. Wewe ukiwa pale kwenye benchi unaamini kadi nyekundu aliopewa huyu hajafanya chochote? Umesema kabisa wewe ulisomea upaparoko ukaacha ndio ukaingia kwenye mambo ya mpira, lakini ingekosa mambo ya mpira Ngwai sasa hivi padri. Umesema pale nimekusikia.
Kama angekuwa mchezaji mwingine yuko pale ambaye sio Awesu, kama mchezaji mwingine sitaki kumtaja, ningesema yule kweli inawezekana ile lugha alisema, lakini kwa sababu alikuwa Awesu, naamini kabisa hakuongea, naamini.
Sasa akuongea anapewaje kadi? Unajua kuna vitu vingine, yani kuna vitu vingine yani wewe umemsikia Awesu alivyofanywa interview mechi ilivyoisha alichokisema.
Yeah. Ile interview
Unakumbuka alichokisema Awesu?
Nakumbuka.
sijaiona.
Ngoja nimsaidie meneja.
Umesema kwa
Unaona kauli ya meneja hiyo? Kuna kocha wapi biashara alinipigia simu mimi usiku wake nishafika kempu. Akanambia pole kwa usiku, ilikuwa saa 4 nahisi. Pole kwa mpira, nimekupigia simu sasa hivi mdogo wangu.
Ile sio red card ambayo umepewa, yani umepewa kama kupewa umepewa kimakosa. Angekuwa mchezaji fulani na yeye pia kamtaja, alikuwepo pale, ile red card angeoneshwa, mimi nisingekuwa na shaka naye, ila sio wewe. Na mimi hapa naongea yani kama yani Shomari afatwe na mtu yoyote, naweza kushika na mashafu, sijawahi kumtukana.
Ngoja. Ili tukio mlikuwa mpo wangapi?
Nilikuwa niko
Makame
tukio lipi kwanza, la red card au la nini?
la red card, sababu red card imekuja baada ya ile body language uliyoifanya.
Tukio nilikuwa ni tukio lilikuja, nipo mimi na Seseme naongea naye, nishampa mgongo mwamuzi.
Si baada ya kucheza rafu. Sio rafu ya Makame.
Ndo hiyo hiyo, lakini ndio.
Si ndio rafu ya Makame rafu ya Makame ulivyofanya.
Ndio.
Sawa eh? Kabla hata mpira hujapigwa.
Ndio.
Seseme akawa amekuja pale.
Ndio.
Ehe, wewe uliongea kitu gani?
Yaani ukweli wa nafsi ilikuwa kwanza refa huko nyuma kabla ile tukio ilikuwa tayari ashatufanyia matukio mengi. Sawa. Ile tukio linakuja tu, nikaenda kumuuliza Seseme, kwani ilikuwaje? Nimemwambia aache. Yaani baada ile tukio mimi kuchezewa rafu, Seseme akamwambia acha. Kwa hiyo lilimkasirisha yeye mwamuzi.
Ah, yani wewe bila kucheza rafu, Seseme anamwambia refa.
Acha.
Yaani asipige.
Usipulize yani. Yaani sio faulu. Kwa sababu ilikuwa tayari asha, ndo alimwambia acha.
Yaani hii sio faulu ile?
Si unajua ukionewa una hasira sasa.
Eh. Ndio
Au kwa hiyo hajamtolea neno labda sijui nini, akaambia acha. Yaani maana yake na hiyo acha, si ushaziacha nyingine, na hiyo acha.
Ndio.
Kwa sababu tukio hilo nahisi kwenye penalty ilikuwa tayari lishatokea.
Kwani ile penalti bana, subiri kwanza. Meneja ile penalti.
Yeah.
Ipi kwanza unasema wewe?
Meneja hataki ile ambayo
Kila mtu aliyeona
Ya kwangu mimi.
umechezewa eh.
Ya kwangu mimi ile ni penalty. Sio mimi peke yangu ambayo mtu aliongea.
Meneja uliangalia vizuri.
100% ni penalty.
Juma Abdul alianza na kipa, lakini Awesu alikuwa tayari amefika na haionekani kadi inakwendaje kwa Awesu kwa sababu amechelewa, goalkeeper ametacha.
Nieleweshe mimi msijua mpira.
Ehe.
Kwa nini penalti?
Mi so mchambuzi.
Sawa.
Sawa. Ila wachambuzi walichambua matukio kama yale pale kwa wenzetu Ulaya. Goalkeeper hata afanye mara 100 zinakuwa 100 hizo hizo penalty. Hivyo hivyo, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuondoa. Na mimi yani sikutaka niendelee na mpira, nilitaka niondoe mpira. Mguu wangu uwe wa kwanza kufika kwenye mpira na nilifanikiwa. Emrejea tena, angalia mpira, afu angalia mimi
Kwa hiyo wewe hebu angalia ili tukio kwanza, alafu tuweze kulijadili hapa. Na mwenyewe mtuhumiwa.
na
Yaani hapa naongea na mtuhumiwa mwenyewe ujue.
mimi ndo nimefika wa kwanza kwenye mpira na nimeugusa, nimeuondoa mimi yani.
Na umeugusa. Kwa sababu huyu golikipa wa Yanga, yeye alikuwa anauokoa mpira.
Yeye alikuja kuokoa,
Kwa hiyo kama angeuokoa mpira maana yake utakuwa uende wapi?
mimi nikaja nikautoa huku, ila umetoka pale pale ambao mimi nimeenda kuugusa, yeye kaja kunipata, ndio kisa cha kudondoka.
Wewe ulijua penalti baada ya kuona video baadaye au pale pale uwanjani?
Kwa lile tukio nilivyoliona na kwa situation ilivyokuwepo, nilijua penalty kwa sababu kipa uliona kabisa hata reaction ya mguu wake kwamba alikuwa anaenda kucheza mpira, lakini sasa akaukosa akaucheza mguu wa Awesu. Sasa sielewi, labda refari
Na muangalie
Na ile ya Feitoto, hii hapa ya Feitoto.
Fei Toto anaingia ndani ya boksi, atafanya nini? Fei, mwamuzi anamwambia nyanyuke, na hiyo ni goal kick. Shomari Lawi anasema hata alimkomba ile kama anakula ugali mlenda. Ali Ramadhani Kagawa akakataa ile.
ya Feitoto.
ya Feitoto kwetu ni penalty.
Nayo ni penalti.
Nayo ni penalty. Mimi mwenyewe nilijua, yani anachezewa alafu nilijua hii penalty. Hata ingewekwa ile mimi nisingemwambia kitu chochote mwamuzi kwa sababu ni penalty kweli. Ila ya Anko Enjoy Soka hapana, sio penalty. Ni faulu sawa, ni adhabu, lakini ni nje kabisa. Ujue na sisi pia tunaangalia. Tunaangalia tumekosea wapi, tumepatia wapi.
Ah, penalti mliopigiwa nyinyi ni nje ndani?
Labda kuna sheria nyingine zimekuja kwamba ndani ya D, maana ile sio kwenye D ile. Inaweza labda kwenye D naye penalty.
Kama kwenye D nayo penalty ni penalty kweli.
Sijui kama sheria iko hivyo hiyo.
Inawezekana sasa masharia yamebadilika badilika sana.
Inawezekana kuna sheria kwenye D ile ukikatwa penalty.
Labda hivyo.
Inawezekana.
Na umekiona alichokifanya Anko.
Raha.
Umeona alichokifanya anko? Yeye hakutaka kuendelea na mpira. Ila ule mpira ule ungekuwa ni upo mbali kidogo na goli, afu yuko Nyoso na anko huku nyuma, anko asingeanguka pale.
Ndio.
Ila kwa sababu mpira umeenda, afu nipo karibu,
So alikuwa ndani huyu ambaye yuko ndani si Molinga ndio yuko ndani, sio?
Molinga ndo yuko ndani.
Likatoa mpaso kisigino. Anko alikuwa anatokezea kule.
Anatoka nyuma.
Iwe ikuhusu kaa kimya. Huu mpira tunaelekea wapi? We kiongozi sasa hivi. Nini?
Sitaki kujibu.
Jamani, mbona mnatufanya hivi bana, watu kuongea jamani wanashindwa. Kwa nini mnafanya hivi?
Mimi sitaki kujibu.
Utakiriri sasa? Kwa imani hujaona matukio?
Nimeona, sio peke yangu, nchi nzima imeona.
Sasa si uongee yani kwamba tunaelekea wapi?
Nitakuwa mwisho kutoa maoni.
Au ndo siku baki Kaseja anasemaga hivi. Dodi bwana, mimi bwana mpaka siku ambayo naacha mpira na shughuli za mpira, sio naacha mpira sababu wewe mpira haujauacha bado. Kwa hiyo bado
Na shughuli za
huwezi kutapika nyongo. Juma anasema mimi siku nitakaoacha mpira na kila kitu ya mambo ya mpira nimeshana nayo, nitatapika mpaka nyongo, hii nchi itasimama. Mna nini nyinyi?
Asifanye hivyo. Namshauri asifanye hivyo.
Kwa nini?
Yeye kama akaamua akakaa kimya, akae kimya hadi mwisho.
Kwani kuna makorokoro mengi? Lakini kweli ile mechi ya Yanga na Kagera kweli dunia imeona. Au sio bwana Awesu Awesu? Dunia imeona. Mimi binafsi mimi sio mtu, siko kwenye mpira, sipo.
Kama mwalimu wetu.
Kwa hiyo tumekwama. Tumekwama. Wewe cheka tu ngwai, lakini tumekwama kwa sababu gani? Ni bora useme usikike, kwa sababu unajua ukisema uongee tena atapigiwa simu tena tajiri napo huku. Huyo ngwai asiwepo kwenye timu, mpaka familia, watoto shule. Kwa hiyo tunalazimika kuongea vitu ambavyo si vya ukweli.
Inabidi tunatakiwa tuwe waongo tu wakati tunataka vibarua vyetu.
Mbona maisha magumu jamani? Tunatakiwa
Tuwe waongo. Ila ya ukweli mioyoni mwetu.
huyu kwa mambo ya timu ya taifa hayupo.
Nani? Awesu.
Maana hao wachezaji wa timu ya taifa, subiri kwanza.
Siko timu taifa ya Zanzibar.
Sasa ile si challenge huko muungano.
Na
Maana akikutana nao hao ambao kwenye magazeti wanaandikwa, hao ambao kwenye kila ukifungua gazeti yuko yeye. Kila ukiwasha TV anaonekana yeye. Akikutana nao watu kama hao, mbona anawanyosha?
kocha.
Wewe kigezo gani wanatumia? Kwa sababu wewe timu ya taifa.
Sijui. Lakini sijui labda mwalimu kwa sababu kigezo anachotumia, lakini kwa sababu mwenyewe kaona mechi, mimi naamini atamuita.
Njaa mbaya hii. Ndugu yangu kwa hata kuongea hataki.
Ujue umesikia Dodi?
Bwana, hapa niko Bukoba Misenyi.
Dodi. Ujue yani
Sema. Sema wewe msema
Tanzania ndo tushajijenga hivyo.
kwamba tunatakiwa tukubali uongo.
Yani kwamba kwa sababu yani tukatai tukubali. Yani Simba na Yanga zitaendelea kuumiza mpaka yani mwisho. Sasa sijajua mwisho wa wapi, kwa sababu tangia mtoto anaanza kuzaliwa anavishwa jezi ya Yanga, jezi ya Simba. Wewe unadhania kuna timu nyingine ambayo kuna mtoto atakuja mdogo ashangilie timu Kagera au Mwadui au Kate?
Kwa hiyo maana hamna mshabiki wa Prison Tanzania.
Hamna. Hata viongozi wetu sisi tunaishi nao, tunakaa nao, lakini kuna timu mbili kati ya hizo. Yaani ndo hii sasa sijajua kama ujue mimi naingia Dar es Salaam nimefikia kwenye kituo cha academy huko huko.
Dar es Salaam bwana. Umemsikia vitaja Dar es Salaam?
Kizanzibari.
Nimefikia kwenye
Katamka Kizanzibari.
Dar es Salaam Zanzibar inaitwaje? Dar es Salaam.
ndoko huko. Umesikia? Nimefikia kwenye academy ya Azam. Naanza kucheza mpira wangu, nilikuwa nipo Azam. Kwa hiyo yani hata mtoto mdogo umuulize sijui ufanye nini, Simba Yanga, huwezi kuziondosha tena kwenye damu yetu. Kwa hiyo sisi tunaweza kucheza Kagera pale.
Wanaweza kuja mashabiki wa kwetu sisi wanatushangilia na mkashinda mechi, lakini mnacheza na Yanga au mnacheza na Simba, unawakuta wamevaa jezi za Kagera. Kama unacheza na Simba, wanaovaa jezi za Kagera ni Yanga. Wamenunua Yanga, wamevaa wa huku huku. Ukicheza na Simba na Yanga, wanatushangilia sisi mashabiki wa Simba ambao wanakaa Kagera.
Kwa hiyo tumekwama.
Yani hatuwezi kukwamua tena, ndio iwe hivyo.
Kwa hiyo standing ikafa. Hamna, yani movie, yani sinema haina steering.
Kwa hiyo nasema hii picha kabaki adui.
Picha kama kiadu peke yake.
Na mimi sijawahi kuiona timu nyingine yoyote Tanzania baada ya Azam kuchukua ubingwa wa Tanzania bara. Sijawahi kuiona.
Mtibwa.
Mimi ndo maana nikakwambia mimi sijawahi kuona. Kipindi hicho labda mimi sichezi. Au kipindi hicho labda mimi sipo.
Lakini maana hao wanaochukua ubingwa mara kwa mara kwani hawajui? Yaani wanachukua ubingwa mara kwa mara kwani hawajui?
Wanajua. Wanajua.
Sasa kwa hiyo wana deserve kuchukua ubingwa.
Na ndio maana nikakwambia wanajua. Unajua kuna kauli zilikuwa zinaongea mechi ya Yanga ilipotoka penalti pale. Tulikuwa tuko na wachezaji wa Yanga na sisi wenyewe. Tukawa tunalalamika pembeni. Kuna mchezaji wa Yanga akasema, kwani Nyoso alikuwa analalamika? Kwani Nyoso wewe si umepitia hizi timu? Wewe hizi timu huzijui? Hii iwe isiwe. Hii lazima iwe hivi. Kwa hiyo unaona mpaka wachezaji wenyewe sisi tunakuwa tunajua sasa. Unaweza kuweka chuki kwa timu ambayo sio wao. Mi siwezi kumchukia Niyonzima au siwezi kumchukia Anko kwa sababu kajiangusha kwenye box. Hapana, ni sehemu ambayo yupo mifumo.
Mifumo.
Kuna mtu unajua akaniambiaje? Yule Guardiola na Man City yake. Si bora ile. Si Man City unaijua, Sterling sijui De Bruyne.
Ndio.
Ukiwahamisha kuleta Tanzania ubingwa hawapati.
Why mistaki? Manchester City na Guardiola wao.
Tanzania ubingwa hachukui.
Biko anakuchukua nani sasa?
Sijui wewe. Sijui wewe. Sijui kuna maana gani, sijamuelewa.
Bwana Ima, umesikia hiyo kwamba Manchester City na Guardiola wao. Akija Afrika Tanzania ubingwa achukui. Bwana, hii ni Soka Kijiweni. Leo niko ndani ya Bukoba, nimekuja kuwafuata Kagera Sugar, timu ambayo inasumbua sana. Yani wewe kana ukubwa wako, lakini timu inasumbua sana. Ndo timu pekee Tanzania yenye viungo bora.